Alivyokuwa Yesu akamkazia macho.
Macho.
Kwa mara ya kwanza Maria Magdalene akashusha kitenge chake.
Kitenge chake.
Akashusha kitenge chake.
Kwa adabu zote.
Akavaa kwa adabu.
Ndio.
Na akaja akasujudu, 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 akasujudu.
Kwa heshima na taazima. Yesu. Yesu. Yesu.
Nakwambia leo dhambi itasujudu kwa Yesu.
Yeah.
Dhambi itasujudu kwa Yesu.
Amen.
Hata kama ni kahaba, hata kama ni mzinzi, hata kama ni mchawi, utasujudu kwa Yesu.
Yesu. Yesu. Oh, Yesu.
Kwa mara ya kwanza Maria Magdalene anavaa kitenge, anajifunika kitenge.
Kitenge. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka nilipoenda kubatiza wanangu, nakwambia hivi, kila dhambi inayokutesa leo imeyeyuka kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. No.
Haleluya.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Unajua ni kitu gani kilimfanya kwamba wewe jifunike kitenge?
Na
Hao watu sio watenda dhambi.
jifunike kitenge. Ni watakatifu.
Haleluya. Huko kote alikuwa anatembea ruka ruka tu, anapiga story na sijui mchepuko wake sijui na alivyotuona tu akageuka.
Amen. Ah. Akaona hawa mpira tofauti hawa. Ay.
Haleluya.
Amen.
Usitanie na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kesi ambayo serikali inashindwa, mtumishi wa Mungu hawezi kushindwa. Serikali inashindwa na vibaka, inashindwa na vitu na watu. Unajua kijamaa fulani kimebaka, kimefungwa, baada ya miaka 15 sijui ngapi kinatoka tena kinabaka tena.
Yes. Kinaendelea ndo zaidi tena.
Kuna vimajamaa vinalewa madawa ya kulevya, vinatumia madawa ya kulevya, vimeadhibiwa huko, baada ya kutolewa vinarudi tena kutumia madawa ya kulevya.
Yes. Ndio. Ndio. Kutolewa. Ndo zaidi sasa.
Lakini wakikutana na mteule wa Bwana wenye macho ya miali ya moto, dhambi na yeyuka, dhambi ya pombe na yeyuka, dhambi ya ukahaba na yeyuka, dhambi ya ushirikina na yeyuka.
Ah, yeah. Moto. Ah. Yeah. Ah, yes.
Haleluya.
Amen.
Leo sina mambo mengi kwa kuwa ni siku ya kwanza.
Amina. Ni siku ya kwanza.
Sina mambo, lakini nataka nikuachie upako sio wa kawaida.
Mengi. Amen.
Mikono yako itakuwa na damu ya Yesu.
Amen.